Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa anasoma khutba, akaingia sahaba mmoja katika masahaba amechelewa. Umar akamfokea, akakatisha khutba yake, akamwelekea mwenzie katika masahaba, kumwambia saa hii unakuja? Hii ni saa ya kuja msikitini wewe? Manake khatibu anamshapanda kwenye khutba, ndio wewe unaingia msikitini. Kumwambia Umar, nilipata dharura, hata kukoga sijakoga. Mwambia kukoga pia hujakoga, ikawa kosa lingine. Yeye aliona kama kataja udhuru ambao labda Umar atamuelewa, lakini bado Umar akaona kwamba kafanya kubwa lingine tena, na kukoga pia umeacha. Kamlaumu sana, na watu wanasikia na watu wanamuangalia. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo halitakikani, na sio jambo zuri, ni jambo la kulaumiwa. Leo watu siku ya Ijumaa hawavai nguo nzuri, wala watu siku ya Ijumaa hawakogi, wala hawajitii manukato. Mtu katoka gereji anakuja na nguo yake ya gereji hivyo hivyo kuja kusali Ijumaa. Mtu katoka shamba anakuja na nguo zake za shamba hivyo hivyo. Bali watu wamevuka mpaka zaidi, kijana anakuja na kisinglendi chake kusali Ijumaa, hana aibu wala anakosa kuwa na haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ametuambia khudhu zinatakum inda kulli masjid, vaeni nguo zenu nzuri mnapoingia kwenye swala, mnapoenda msikitini, vaeni nguo nzuri. Wewe unakuja na nguo zinanuka jasho siku ya Ijumaa, siku ya Idi, siku ya furaha. Kwa hiyo watu wajirekebishe na wajitahidi kuwahi kabla khatibu hajapanda katika khutba, wao washafika katika kuhudhuria swala za Ijumaa.